Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Tunazitambua juhudi za serikali inayoongozwa na Rais mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambayo imejipanga kikamilifu katika kuwakomboa wanawake. Hili ni jambo jema. Benki ya CRDB itaendelea kuchochea mazingira ya upatikanaji wa viongozi wanawake katika benki kwa kuanzisha programu maalum ya kutambua na kuhamasisha wanawake kushika nafasi za uongozi katika benki, ambayo kwa sasa tunayo programu inaitwa She Program, ambapo hata hivyo shughuli hizi ya leo inaendeshwa chini ya mwavuli wa wanawake, na ndio maana umemuona mama yetu mbobezi yuko hapa.
Wanawake mpo? Sioni hizo shamra shamra kwamba nyinyi ni wanawake. At least mnajitia moyo sasa. Maanake hii Tabora bwana, nawashukuru sana CRDB. Hawa Wanyamwezi wangu wao wako nyuma sana. Kwa hiyo kwa juhudi hizi nina imani watanyanyuka wanawake wa Tabora. Nimefarijika sana ndugu meneja wa kanda kuona kwamba CRDB mmekuwa kinara kwa kukaribia asilimia 50 kwa 50 ambazo zilikuwa ni moja ya ajenda. Hongereni sana CRDB. Serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imekuwa ikiweka mikakati mbalimbali kuongeza ushiriki wa wanawake katika shughuli za kiuchumi. Shughuli hizi ni pamoja na uanzishwaji wa majukwaa ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi katika mikoa na halmashauri nchini. Na kati ya majukwaa hayo, naamini hili ni mojawapo ambapo CRDB Bank imelichukua jukumu hili na kuamua kuanzisha kuwa kipaumbele kuwawezesha wanawake kiuchumi kwa kuanzisha akaunti hii ya Malkia. Malkia wenzangu tuliomo humu, na sisi tuwe ambassadors, tuwe mabalozi kwa wanawake ambao hawakupata fursa ya kuwemo humu, kwamba hii akaunti ya Malkia ina mpango maksusi wa kumuinua mwanamke kiuchumi. Na nashukuru serikali kwa kuanzisha hii vikoba. Mimi mwenyewe ni mwanachama wa vikoba zaidi ya vitatu, lakini pia ni mwanachama wa SACCOS mbalimbali, kwa sababu licha ya kuwa mimi ni mwajiriwa, najua kabisa mshahara hautoshi. Jamani, kwa wafanyakazi wenzangu, mshahara unatosha? Kwa hiyo ukiwa mjasiriamali bila ya kujiunga kwenye vikoba na SACCOS ni ngumu kutoka. Lakini pia kwa kutumia hii akaunti ya Malkia, hii ndio kile kibubu jamani, vile vibubu vile vya chini ya uvungu vile tuvitoe sasa, tupeleke kwenye kibubu hiki cha Malkia account. Nina imani ikifika mwisho wa mwaka utakuwa uko mbali kuliko kile ambacho kiko chini ya uvungu, ukizidiwa unabomoa. Lakini hiki hata ukizidiwa vipi huruhusiwi kubomoa. Hongereni sana CRDB kwa kutuanzishia hiki kibubu. Inaonyesha jinsi gani taasisi za fedha kama benki ya CRDB zina jukumu la kutoa elimu juu ya huduma mbalimbali zinazotolewa kwa ajili ya kuwawezesha wanawake. Kwa mfano, mwanamke kabla hajachukua mkopo, naomba sana maafisa wetu wa mikopo wawahoji wale wanawake, ni biashara gani anaenda kufanya, anaenda kuanzisha, amejipangaje, kwa utaratibu upi na kanuni ipi, ili basi kile anachokikopa kisiende kupotea. Lakini pia licha ya kuwa anachokikopa kisiende kupotea, ili sasa kiwe na tija kwake kwa nia ya ile ambayo iliyowekwa ya kufanya biashara. Tusiwe tuna nia ya kukopesha, lakini nia kubwa iwe ni kumuinua mwanamke kiuchumi. Kwa hiyo elimu zaidi inatakiwa itolewe, lakini ufahamu wa maafisa na wateja wao, hasa kitu gani hasa mtu anachoenda kukifanya katika ule mkopo anaochukua. Nimejulishwa na uongozi wa Benki ya CRDB kwamba imeleta bidhaa ya Malkia ambayo ni mahususi kwa mwanamke na inaenda kutoa suluhu kwa changamoto zote wanazozipata wanawake katika kufikia huduma za kibenki, hususan kupata mitaji na kujiwekea akiba kwa njia rafiki. Wanawake wenzangu, mpo? Kwamba benki ya CRDB sasa imeanzisha hii akaunti kutoa suluhu ya changamoto zetu. Kwa sababu hii ni suluhu, tafadhalini sana tuichangamkie hii fursa. Malkia oye! Malkia akaunti oye! Nawashukuru sana na nawapongeza sana.
Kwa mgeni wetu rasmi, makofi mengi tena na tena na tena.
Nimeomba.